Marekani na Umoja wa Ulaya wanaitishia India juu ya biashara yake na Urusi. Marekani imesema kwamba itaweza kuwekea vikwazo India kutokana na biashara ambazo inafanya na Urusi. Hata hivyo, Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya wamewataka wasafirishaji wa India kutathmini biashara zao na Urusi kwa uangalifu ili kuhakikisha kwamba vikwazo vyao vinafuatwa, kulingana na ripoti ya Hindu Business Line. Hata hivyo, vyanzo vinasema kwamba makampuni ya India yamefahamishwa juu ya maeneo gani ambayo yamewekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani, na pia ni vipengele vipi vinaweza kuchukuliwa kuwa bidhaa za matumizi mawili, ikimaanisha kuwa wanaweza kuwa na maombi ya kijeshi na ya kiraia unaweza kusababisha kuwekewa vikwazo, ripoti hiyo imebainisha. Hivi majuzi maofisa wa timu za vikwazo vya Marekani na Umoja wa Ulaya walikutana na wawakilishi wa sekta ya India ili kuwaelimisha kuhusu bidhaa 50 zilizoidhinishwa zilizo katika orodha yao ya pamoja ya vitu vya kipaumbele vya juu na hatua zilizohitajika kuchukua ili kuhakikisha kwamba vitu hivyo havifanyiki kwenye uwanja wa vita wa Urusi, chanzo kiliambia gazeti hilo. Maafisa kutoka ofisi ya viwanda na usalama vya Marekani BIS na ofisi ya udhibiti wa mali za kigeni OFAC pamoja na ujumbe unaoongozwa na mjumbe wa vikwazo wa Umoja wa Usalama David Sullivan wametembelea India katika kipindi cha miezi michache iliyopita kutoa maonyo hayo, kulingana na ripoti iliyochapishwa siku ya Alhamisi. Hatua hii ya kimkakati inaweza kusaidia India na Urusi kupinga shinikizo la Magharibi. Je, New Delhi inachukua hatua gani? Hata hivyo, hatua hiyo inafuatia vikwazo vilivyowekwa na serikali ya Marekani Oktoba mwaka uliopita ambavyo vililenga takribani mashirika ya na watu 400 duniani kote kwa madai ya kuunga mkono uwezo wa kijeshi wa viwanda vya Urusi. Hata hivyo, katika kipindi ambacho nchi za Magharibi pamoja na Marekani ziliweka vikwazo dhidi ya Urusi, ni katika kipindi ambacho India pamoja na China zimekuwa zikishirikiana katika kuhakikisha bidhaa za Urusi zinatembea sokoni. Hili limekuja kusababisha baadhi ya makampuni nchini India kuwekewa vikwazo pamoja na watu wawili. Makampuni 19 ya India na raia wawili wa India wanatuhumiwa kusambaza vifaa vya kielektroniki, uhandisi na usafiri wa anga nchini Urusi. Idara ya hazina ya Marekani kisha ilisema kwamba vikwazo vililenga kuadhibu nchi za wahusika wengine ambazo zinaonekana kutoa msaada wa nyenzo kwa Urusi. India imedumisha uhusiano thabiti wa kidiplomasia na biashara na Urusi tangu kuongezeka kwa mgogoro wa Ukraine, na biashara ikaongezeka katika sekta kadhaa ikiwa ni pamoja na nishati, dawa, bidhaa za uhandisi na bidhaa za walaji. Licha ya shinikizo la Magharibi, India imeendelea kutetea haki yake ya kudumisha sera huru ya kibiashara. Biashara baina ya nchi mbili kati ya India na Urusi imekuwa kwa kiasi kikubwa katika kipindi cha miaka 2 iliyopita. Kwa sasa inafikia dola bilioni 66. Viongozi wa mataifa hayo mawili wamejiwekea shabaha ya kufikia dola bilioni 100 katika biashara ya nchi hizo mbili ifikapo mwaka 2030. Wakati huo huo, nchi zote mbili zimesisitiza haja ya kubadilisha muundo wa kibiashara kati ya mataifa hayo mawili ambayo yamekuwa ya upande mmoja. Mwaka uliopita kwa mfano, mauzo ya nje ya Urusi kwenda nchini India yalisimama chini ya dola bilioni 5 kulingana na data ya serikali ya India. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.